Nawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Nawatakia Jumapili njema ya amani na baraka. Mungu abariki kila mtu aliyeingia hapa leo. Geukia aliye pembeni mwambie ubarikiwe katika nyumba ya Baba leo. Sauti ni ndogo, mwambie ubarikiwe katika nyumba ya Baba leo. Kama unafurahi kuingia nyumbani mwa Baba, mpe sadaka ya makofi tusikie kidogo. Asante, asante. Kwa ibada ya kwanza nilishukuru Mungu ambaye amewasaidia kwamba muwe wasikilizaji wangu kwa wiki yote nzima. Niliona sura zenu mkinifuata mkitabasamu, lakini niliwatakia kwamba muwe wasikilizaji wa neno na watendaji, yani muliishi neno la Mungu. Nilishukuru kwa upekee mchungaji pamoja na baraza, na ninaendelea kuisema tena, asante kwa kutupa madhabahu kwamba tutoe neno la Mungu. Ninashukuru sana kwa hiyo confiance ambayo mlitureserve, inaonyesha mnatupenda. Lakini nadhani na mimi kuitika kufika na mimi kuwapenda, nadhani ni ile. Asante sana. Msinionee hivi bananialikaka na mimi najikatalia, lakini juu ya kuwapenda ndio maana na mimi nilikuja. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu kwa wale wenye hawakuhudumia juma lote inaitwa kwa jina la Mwira Mugula Robert, mchungaji wa kanisa la Seke Msepa na yote Katutu Industriel en face na pili pale wenye wanazoea Bukavu. Ukifika pale utaona huyu baba ambaye anasimama hapa. Niko na bibi mmoja, sikwake na wawili. Niko na mmoja mzuri sana na watoto 7. Nimekomaa. Tutasoma neno la Mungu kwa kadiri ninaeleza na ninafanya mkaguo wa somo letu ambalo tulikuwa nalo katika hii wiki yote nzima. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Samueli wa pili sura 7. Samueli wa pili sura 7. Samueli wa pili sura 7, tutaangalia aya yake ya 6 mpaka aya ya 17. Samueli wa pili sura 7 aya 6 mpaka aya ya 17. Amkumbuke heshima ya neno basi. Asante. Tunasimama kwa kuheshimia neno la Mungu. Tunasimama kama kipandisha drapo ya Kongo basi. Tusome sote katika jina la Yesu. Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu wa Israeli nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Basi sasa mwambieni mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutoa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatalia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walio duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, mimi nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana waovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipoamuru waamuzi Wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia utalala na baba zako. Nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamwondoka, kama vile nilivyomwondolea Sauli niliyemwondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote ndivyo Nathani alivyonena na Daudi. Shangilia neno la Bwana na uketi. Kwa heshima unaweza kuketi. Somo yangu ya wiki yote mzima iligusia juu ya nyumba ya Bwana, na leo nitagusia juu ya matokeo ya kujenga nyumba ya Bwana, faida tunazozipata tunapomjengea Bwana, matunda tunayoyavuna wakati tunamjengea Bwana nyumba ya kuabudia. Somo ilikuwa nyumba ya Bwana. Kwa machache niliwaambia kwamba shabaha ya nyumba ya Bwana Mungu mwenyewe aliitangaza kwa Kutoka sura 25 na aya ya 8, akasema, munifanyie mahala patakatifu katika hema, nipate kukutanana na ninyi mahali pale. Yaani shabaha ya nyumba ya Bwana ni kwamba tukutanane na Bwana mule ndani. Shabaha yetu ya kuingia mkanisa, kitu utakuwa unaelewa sasa unatoka kunyuma. Hatuku yake mkanisa kusudi tujibiwe mahitaji. Haiko njoo tuombe. Priorite ya kanisa, priorite ya Mkristo kuingia mkanisa ni kwamba akutanane na Mungu muumba aliyemuumba. Ukitoka nyumbani kinyume na ile shabaha haufanikiwi. Nataka niwaambie, katika kukutanana na Baba mahitaji yetu yenyewe inajibiwa na hatuyaisema. Yaani presence ya Mungu katika kanisa, uwepo wa Mungu katika kanisa ni suluhisho, ni jibu kwa haja za mioyo yetu. Efe ya Mungu kuonekana kwako, kujidhihirisha kwako, inatatua vitu vingine. Ni mekanisme moya yenye ninaweza kushindwa kukueleza. Nani anasikia aseme amina? Sasa tukishakutanana na Bwana, kuna jambo la kwanza, anajidhihirisha kwetu, anajifunua kwetu. Uliza aliye pembeni, unamuona nani humo? Kuna sauti za chini. Ni sawa vile mko na hekima ya kibokozi, hampendi kufanya fujo kanisani, msije mkamfukuza roho. Lakini mkafika nyumbani mnasema ajabu sana sana wanachowekea kuprizi. Muulize, unaonaka nini mwa hii kanisa sasa unaingia? Unaona nini? Kitu ambayo inatofautisha kanisa, nyumba ya Mungu na nyumba zetu za kazi, za kulala, za sijui za nini, ni uwepo wa Mungu mle ndani. Si mseme ndio basi. Ambia aliye pembeni, hii ni nyumba tofauti na yako. Yenye vinaitofautisha haiko majengo. Hapana. Yenye vinaitofautisha haiko jinsi tunaipamba. Hapana, ni presence ya Mungu ndani. Ni uwepo wa Mungu ndani. Ni kwa Mkanisa kuko hewa moya yetu tunapumuaka, kuko changement de fréquence tunasikiaka, unasikiaka kuna mabadiliko mengine. Ina maana kwamba uwepo wa Mungu njo inatofautisha kanisa, njo inaifanya kuwa kanisa. Unanyamaza me unasikia. Hii kama Mungu haiko humu, kanisa ni PPRD, ni INC, ni AFDC, ni PALU na vile vingine. Kama Mungu haiko mkanisa, hakuna tofauti. Na vyenye vinatuma tunakimbilia kama kanisa, tukutanane na Baba mle ndani, tumuone, tuseme kumbe hivi ndivyo ulivyo. Haleluya. Akishajifunua kujidhihirisha kwetu, sisi tunafanya mambo matatu: tunamfanyia ibada, tunamwabudu, tunamtolea na baadaye tunarudia. Na yale matatu yote ni jambo moja. Tukisema ibada, maana yake tunasema sadaka. Tukisema sadaka, maana yake tunasema maabudu. Tukisema maabudu ni sadaka, tukisema maabudu ni ibada. Tukisema ibada ni maabudu, ni sadaka. Ni vitatu vyenye vinafanya nini? Vinabebana. Tukiabudu Mungu, maana yake tunamtolea. Tukitolea Mungu, maana yake tunamwabudu. Tukiabudu Mungu, maana yake tunamfanyia ibada. Na ndio maana hatusahau wake mtu mwenye amekutanana na Mungu nyumba yake. Sasa mtu akaikala, sasa tunafanya ibada. Niliwaambia tulikuwa na tate moja mwenye alisumbukia kanisa, na hata ungelikala kukiti yake, akikutana ulikala pale, hata shemasi amwambie ikala hapa, anasema naenda mbele ndio nimuone Mungu zaidi. Na akikutana ulikala pale nakuya shegerero wale kwa kanisa, anakwambia sogea kule wewe, ulikuwa kwetu tulitesekea hii kanisa. Bakisema maabudu, mtu ambaye amekutanana na Baba akisema abudu ni kusema ataabudu sawa sawa na vile anamuona Baba. Hataabudu sawa mie, hataabudu sawa wewe, ataabudu paraporo na jinsi anaona sura ya ule Mungu, paraporo na jinsi amekutanana na Baba. Na tena sana tafakari kwenye kanisa imemtoa mbulevi, utaona anaanza cheza hivyo, oh, nadhani hajui cheza, kumbe anakumbuka jinsi alikuwa analewa, ndio maana anaanza cheza hivyo. Kama alipiga kipasi atakuzibula wewe, sababu anakumbuka alikotoka. Ambia aliye pembeni, acha makelele mkanisa wewe. Uko na abudu mwenye atajichora. Hauyakutanana na Baba. Unaogopa kuchife mkanisa juu hauyaona presence ya Mungu. Sasa unakutana hata uwepo wa Mungu imeingia kanisani, unakutana wengine wako wanajichora, anataka kuabudu, mapambo yake inamwambia usipige ngoma sana, utachipe, jasho itatoka. Lakini mtu akikutanana na Mungu kanisani anajisahau. Anajisahau. Sura ya mamkwe haiko tena mkanisa, ya muyomba, ya shangazi, ya fiance, anapotea, anaona Bwana wa mabwana, anaona Yesu, anainama, anaabudu, akitaka cheza hivyo, akitaka cheza hivi, alikuoni inamuona ambaye anaonana na yeye. Mkaguo ya kwanza inaishia hapo. Mkaguo ya pili muulize yeye, uliingia kale kanisa wewe? Niko nafanya revision ndogo tu. Farao akamuuliza Musa, Mnasema mtakwenda mwendo wa siku 3 kwenda kumwabudu na kumtumikia Mungu wenu. Mtakwenda na akina nani? Musa nilikwambia kigugumizi kaisha. Akatangaza msimamo kwa Farao. Hakuna vya kuogopa Farao, na amekutanana na mimi niko ambaye niko le Yesu. Anamgeukia Farao anamwambia, wasikilizaji mnipe masikio, niko na wanafunzi hapa. Haya, akamgeukia Farao akamwambia, tutakwenda. Jamani, kumbe nina wanafunzi wazuri. Tutakwenda sisi. Kwa Kiswahili kingine, tutakwenda hivi unatuona, hatukuombi ruhusa, utake usipotaka, tutakwenda na wake na watoto na binti na ng'ombe na kondoo. Anamaliza Kiswahili na kusema hatuwachi kitu. Shetani hatuwezi kumwachia kitu. Si mtu mmoja anisikie hapa basi. Nasema si mtu mmoja anisikie hapa. Niliwaambia sikuji kwa ajili ya kanisa lote. Roho wa Mungu kanituma hapa ajili ya mtu huyo mmoja. Siji kutafuta watu wengi. Injili hii ambayo niko naisema hapa inaelekea mtu huyu mmoja. Geukia aliye pembeni mwambie, wewe njoo wanakuya tafuta. Lazima tutangazie shetani. Sasa tunaingia mkanisa, lazima tumwambie hatukuachie kitu. Tunaingia kanisani sisi. Tukisema sisi, maana yake jinsi ulivyo stati yako yote. Wewe ni lisansie. Sasa kwenye mlango wa kutoka nyumba ya Baba kuna msemo mwingine. Umeingia hivi unaangalia makuhani huko, unasikiliza wanaimba, wanaomba, wanatubariki, wanasoma neno na wanatutangazia neema ya Baba na ushirika wa Roho na pendo la Mungu liwafuate. Alafu tunageuka hivi. Sasa tunasoma msemo mwingine, na hiyo inasema jipigie makofi wewe. Usi à part la vie spirituelle, la terre chunuku wanaondoa Bwana. Mnajitenga sabuni, mnajitenga mchoko. Hivyo sasa nataka kupunguza chakula hapa. Uwepo wa Baba yenyewe maliza, inatosha. Uwepo ya Baba yo peke inatosha kutukwatua. Soma Biblia, Musa alipotoka mbele za Baba, sura. Hawaseme roho, sura. Ilikuwa inafanya nini? Hebu mwangalie mwenyewe pembeni yako. Mwambie wewe hizi kanisa ilishakufanya, lakini wewe mwambie tena wewe hizi kanisa imetutengeneza. Kanisa imetutengeneza. Presence ya Baba imetuumba. Presence ya Baba imetunyorosha. Umasikini na ukosefu wa dini ya Kiprotestanti ni kwenda mbele za Mungu na roho zao. Hawabebe akili zao na hawabebe mali yao, hawabebe na uzao wao. Sauti zinaanza kupunguka, hamsikii? Hamsikii kimya inaanza enea. Siri ninawaletea, na kama ulisikia ninakukumbusha tena. Unataka uende utukufu hadi utukufu, kiroho kama vile kimwili. Ingia jinsi ulivyo na ulivyo navyo. Narudia Kiswahili sawa mwalimu. Unataka upande utukufu hadi utukufu, ingia kanisani jinsi ulivyo na uingie na vyote ulivyo navyo. Unaingia na diploma yako, unaingia na employer yako, unaingia na kazi yako, unaingia na mshahara yako, Sasa unaimba na sura yako inaimba. Sasa unaimba na uzao wako inaimba. Ongoza. Ni mchungu. Kule mpeti yuko kingali mdogo sana au yako mama. Na ndio maana sipendi nikufe mbio tu, hakuna mwenye koti itaenea. Lakini Yesu akikawia, ndapiga injili. Sasa mimi namaliza piga injili na wao wanaendelesha, sababu tuliingia sisi na tumbo zetu. Maana ni kusema penye walimpiga juzi na jana hawaelewe kwamba leo amenijengea, na vile amenijengea vita vyake, roho usijue ananipa Kiswahili kingine, vita vyake ninavigeuza kuwa vita vyangu. Adui wake amegeuka kuwa adui wangu. Mwenye atapigana na Daudi, Daudi sinzia tangu leo, sinzia. Hata usikie Bafilisti wanakuja, usilamuke. Lala. Ndakamata nipeke vita vyako, ndavibeba. Mimi niko reconnaissant yemu sanga kuwa naangalia nyumba ulionijengea, nani akupinge wewe Daudi? Na Mungu anamwambia na kizazi chako tangu sasa na hata milele atajiwa njia moja na warudisha njia saba. Niliwakataza na mimi nawakataza tena. Usiku unasema nikumbuke kama fulani. Waza kwanza fulani alipitia njia gani afike kukumbuka na watu. Baba, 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 nikumbuke kama Meshaki, Shadraki, Abednego. Sasa moto inakuja unaogopa. Alikumbukwa baada ya moto au kabla ya moto? Si ndio basi? Meshaki, Shadraki na Abednego ni watumishi wako sawa mie, na mimi unikumbuke. Muulize aliye pembeni kwa nini yao? Waliingia kwanza mumoto, wakaitika wakateketezwa. Mtulie mkanisa, baraka zitawakuta ndani. Msiende mnaliambaliamba kule mnatumbatumba. Msiende mnanusanusa kushoto na kulia. Jenga kwa ajili ya Bwana na ubakie ndani. Unamaliza jenga na unaikala, vitakukuta ndani. Niliwatangazia tena kwamba katika kanisa kila siku saa unakuja, mbingu zinasimama, zinatangaza, zinasema leo mnyumba yangu mie Mungu responsible mie. Mimi najua watoto yangu wanahitaji nini, na nasema leo ration yao ni hii. Na naagiza mbingu, anasema mkagulie nyumba zangu. Hii ndio mueleze leo, na hii ni kwa kila atakayeingia leo. Na njoo pale niliwaambia na kutaraka mtu anaingia mkanisa iko mgonjwa. Mgonjwa hivi inafanya nini? Hawakuombea hata magonjwa ile siku. Lakini utatoka umefanya nini? Sababu ile siku kulikuwa neema ya uponyaji. Na mimi kwa sauti ndogo nawatangazia neema ya leo ikufuate katika jina la Yesu Kristo. Kuko vyenye Mungu alisema leo asubuhi. Hamwamini ile? Kuko neno yenye Mungu alisema asubuhi. Alisema penye wataingia Saleme leo, penye wataenda niabudu leo. Akatamka neno akasema neno hili liwafuate, na mimi nalikamilisha liwafuate. Matokeo ya pili, Mungu akamwambia Daudi, niko kusuku aya ya 9. Mungu akamwambia Daudi, nitakufanya ujulikane. Ili tumenijengea, utafanya nini? Utajulikana. Kali mlishasahau. Kama unataka ujulikane na watu, tafuta kwanza Mungu akujue. Amen. Wale usio mnihurumie, kuko neno ndasema, kuna wenye labda wataisikia vibaya. Mepardon. Kuko nivoshi mahubiri unafikaka kunivo yenye hawezi andika tena barua ya kusema mnipe mlango nihubiri. Mbingu zote zikishakujua zinaenda zinafungua ile milango. Ni ya kujisifu, ni ya kutia moyo mhubiri mwenzangu aliye hapa.
Naambia mwenzangu mwinjilisti mwili mwetulianza naye. Unaandika barua beroya mlipe mlango nihubiri. Banakwambia chunga wakati usijiue. Sababu hata Daudi naye alikomana kwanza na manyama mpori. Aliakasa kukuchinga na babusi. Banyama kwanza mule mpori. Kumbe ni gymnastike ya baba. Yekisha kawaka Goliathi. Tafuteni kwanza kujulikana na baba. Na kwenye tunajiorozeshaka porque tujulikane ni mwake. Ni mnyumbani mwake. Mama watatu mlikuwa unaona wanaimba hapa. Kuko mwenye hata kufasirie kwao hawezi pajua. Kwani mimi nasema baba mchungaji na makuhani hapa. Mpaka yeye pekee akamatie kwa nini? Akupitishe mwa nyumba mkinyumba ndio Kiswahili ya Goma kinyumba kisoko kibarabara akupitishe. Haiwezi, lakini akikamata mic hii. Yes. Banasema kusifu na kufanya nini? Asiyejulikana hata kwao huwezi jua. Bampatie sasa mic nyumba ya baba. Banamwambia zawadi, riziki. Imbisha sifa na maabudu. Bagarso bote mtatomola macho. Kweli mimi nawaambia. Mnyumba ya baba kujengea Mungu inatufanya mbingu zitujue na dunia mzima ielewe jina yetu, ielewe kwenye tunakoaka. Haleluya. Niliambia watu kwa ibada ya kwanza, nani angelijua Mwira? Nani? Hata na wapendwa wangu hapo. Kuna wenye wangelijulikana, hawakuzaliwa Mangarara wewe. Kuna wenye hawangelijulikana. Lakini tangu tulijiunga na nyumba ya baba, tangu tulisema nyumba ya baba wetu maisha yetu, Mungu amefanya na sisi watujue. Haleluya. Siku moja nikaenda hubiri Kalonge, ngamo ya Chifunzi kule, kwa kanisa yao moya kama njoo wapile. Sasa nilisema jina langu mie ni Mwira Mugula Robert. Nikasikia watu kanisa, kumbe walikuwa wanasema na siapita hata. Sasa ibada ilisha nikawauliza, nilisikia interjection mkanisa. Ni kusema nini? Mlozi mie mchawi mie. Wakaniambia hapana. Juu Neno la Uzima, radio Neno la Uzima ina aroze huko Kalonge, bana kufuata kwa kipindi chako cha mahubiri. Sababu ile kipindi changu kwa radio kinasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Na watu wakaniambia, kumbe ndio wewe tunasikiaka. Na wengine wakasema tunatiaka radio pembeni ya kitanda tukwa kufuata. Nikasema mbingu zimetuma nimejulikana. Nikasema acha na niingie mbingu yako basi. Kujulikana Kalonge ni nini basi? Afadhali tujulikane mbinguni na kufanya Daudi utajulikana. Baba mchungaji alituambia kwamba alifika Israeli, ni vile alitushuhudia juzi, alikuta hata sasa kwenye malizika Daudi panapaheshimia juu ya nyumba ya Mungu. Banafanya nini? Ni kusema kila mwenye anazaliwa kama Israeli mpaka leo jina ya Daudi iko mdamu yake. Nilisema na mimi naisema, na Mungu naye akamwambia Yesu, unaenda zaliwa kudunia, utabeba poste no ya ule mwalinijengea. Ufunuo ya ajabu ile. Akamwambia Yesu, wewe njoo Yesu, lakini watakuwa wanakuita mwana. Mbona naona sema sasa, kumbe naona mjua, sababu alijengea nani? Mungu nyumba, jina lake linajulikana na kila hata wenye walidai msaada hawakuwa wanaita tu Yesu, lakini wanasema Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Na Daudi alishakufa zamani, lakini jina lake lingali linatajwa juu ya kuangusha tembo wetu.
Matokeo ya tatu. Hii mkuki nayo yenyewe inakimbia sasa inanionea. Matokeo ya tatu. Biblia inasema nini? Niko kwa aya yake ya 10 sasa. Mungu akamwambia, kwa vile umenijengea na mimi nitakujengea. Ndio kusema hivi. Umenijengea kisha na mimi nitafanya nini? Nitakujengea. Japo Daudi alipojenga akasema, aye nibakie nyumba ya mzuri kama hii na sanduku la Bwana liko mapazia. Sasa cha kushangaza, Mungu anamwambia Daudi, efe ya kunijengea mimi nataka modernize na jengo lako. Hakuna mwenye alijiunga na kanisa, hakuna mwenye alijengea Mungu. Mungu amwache maibo. Eba, iko sawa, kuna watu ya imani hapa. Nani? Hakuna mwenye alikuwa maibomo mwenyewe hapa, mbingu zimemfanya kuwa mtu. Amen. Amen. Nilisema kwa ibada ya kwanza, Mungu kusema nitakujengea, maana yake ni kusema nitakufanya mshaka, nitakufanya mwanaume, nitakupatia adresi. Kila watu watakuwa wanasengea kwako, ndio nitakukizia kwa Daudi. Nani ananisalimia hapa? Kila watu watakuwa wanapita wanajua hapa ni kwa Daudi. Amen. Amen. Lile neno njoo limeingia katika kinywa cha manabii, limeingia katika vinywa vya Wayahudi mpaka na wakaanza sema mji wa Daudi. Mji wa Daudi. Akabeba ile jina. Sababu ni Mungu. Haiko tu ni Daudi, tu alijenga nyumba ya Bwana. Ambia ile pembeni, simama tujenge. Mwambie hivi, tujenge tuangushe tena. Bangapi wanapenda tuangushe tena watie vidole yote? Na mimi kumbe tuko wengi. Mchungaji, aone kama tutakutia moyo. Unaona ile mikono yake? Sio kama yeye tembo ziangushe. Hata ndo tembo mwenye iko na hiyo yote. Mimi nauliza tena, wangapi wanataka tutumie pamoja tuangushe tembo wetu? Sasa mchungaji yuko anatia vidole viwili na wazee. Aye ni mko anatia viwili siku moja. Mimi naona mnakalia tembo. Mwenye iko humu, rafiki yake na tembo mwenye iko humu, wende mwibia siri. Wende mwambia bana ukania. Uanze kulegeza viungo tu bana ukania. Matokeo ya kufuata kwenye aya yake ile ya 10, nitakupa mahali. Haleluya. Amen. Nitakupa mahali na wala hakuna atakayekutosha pale. Lisifiwe jina la Bwana. Aya 11 anasema nitakustarehesha. Haleluya. Nitakustarehesha. Hakuna vitu vingine vinaluma kama ukose amani. Hata uwe na mali ya leo unarudia majirani, mipaka, kukazi, maneno, mkanisa, maneno maneno, sijui barabarani, maneno, hata una chakula inageuka tumboni maji. Sasa Mungu akamwambia Daudi, fini la recreation. Benye hata Absalomu utamuona tena. Hata Sauli aliyekusumbua utamuona tena. Na nitakustarehesha mbele ya macho ya maadui. Ni kusema benye baliloga Mwira, benye baliloga Berte, benye baliloga Itigre, wanasema afe, utahubiri injili na watakuwa wasikilizaji yako. Mungu ataacha usimame utangaze neno na wako wanaangalia. Japo usiku walisema ofe anafanya mwili magara wako wa wenda ufe na ufe ufe, lakini asubuhi Mungu anafanya unaamuka na wanakuona. Kuko observation na mapatisha mkanisa, baba mchungaji pamoja na makuhani, unaweza sikia watu wanasema amen. Unafikiri wanasema amen tu wameelewa, ni juu ya neno la mwisho. Mimi sicheki. Yaani ni kusema hivi, kwa sababu nimesema Mungu atakustarehesha mbele ya maadui, wanasema amina, sababu ya ile neno kustarehe mbele ya, lakini hawajui gharama ya kustarehe. Mnaelewa mimi nasema?
Pale. Wanasema amina, sasa wanasikia kustarehe mbele ya adui. Lakini hawakumbuki kwamba ndio ustarehe mbele ya adui unalipa gharama. Kuko vitu utafanya vinagusa moyo wa Mungu, ikishagusa moyo wa Mungu atalapa. Kumbukeni jana ibada ya asubuhi niliwaambia kumlima wa Moria, macho ya Mungu na malaika na mbingu zote bakasimama kimya. Bako wanaangalia yenye Ibrahimu anafanya kwa mlima wa Moria. Anapimia kwa mtoto urefu na upana ya madhabahu. Isaka anauliza, Guri ali? Anamwambia nilisahau mete. Na mtoto akasema mimi naona sitatoka hapa. Lakini macho ya Ibrahimu na miguu yake na moyo havitingizi. Biko vinasema Mungu ulisema nikupatie Isaka. Wewe ndio ulinipatia Isaka. Anaanza nichekesha, unamuomba, unajua juu ya nini? Mimi nakurudishia. Mungu Baba, Mwana, Roho, malaika, mbingu zote kimya na macho yao chini, iko inaangalia kumlima wa Moria. Mpaka mbingu zinaona. Ibrahim anamwambia Isaka, leta mikono. Mungu ameniambia nikutoe mwanangu, na siwezi kukataa kukupana kwa sababu Mungu amesema. Angalia moyo wa Ibrahimu unavuja damu ya namna gani? Unavuja machozi ya namna gani? Haitoki kwenye macho, inashuka moyoni. Isaka anamwambia mikono hii baba, lakini unilagie mama Sara. Utalaga Sara mamangu. Utalaga na wale rafiki zangu watatu uliowacha chini ya mlima. Na mbingu ziko zinaangalia ule baba. Sasa nyinyi mnaenda mnasema mkanisa, nikumbuke sawa fulani. Wapendwa, jifunze kwa ule fulani kwanza. Akanyangula mtoto, amefunga miguu na mikono na weka juu ya madhabahu. Isaka akafikiri baba yake angali na la kusema. Isaka akamwangalia baba hivi, machozi kalengalenga ndani ya macho. Ibrahimu akasema, mimi niko ambaye niko amekutanana na mimi. Mwanangu ulio usipolia, itike nikutoe. Huyo hawezi sema na mimi niseme. Anamwambia funga macho nifanye sala ya kikuhani. Ananyosha mikono miwili juu, anapiga magoti mbele ya madhabahu, anafanya sala ya kikuhani. Mbingu hazijasema kitu. Mungu Baba kimya, yuko anachunga mwisho wa Ibrahimu ni upi. Na Mungu akaanza sikia vitu vinavimba, Ibrahimu amalize, Mungu naye aseme neno. Ibrahimu akamaliza neno ya kikuhani akasema, ulichonipa ndicho nimekurudishia. Umenipa ahadi tangu nikiwa na miaka 75. Kwa miaka 100 umetimiza baada ya miaka 25. Sasa huku niomba ng'ombe ninazo, huku niomba mbuzi ninazo kwa wingi, huku niomba kondoo ninazo kwa wingi, huku niomba shamba, huku niomba mimi mwenyewe. Lakini umeona huyu Isaka ambaye jina yake ni kichekesho, na wewe akuchekeshe. Sasa katika yote ulionipa, anagusa huku nyuma, banaona anatoa upanga. Sasa alipoutoa alani, mbingu zote zikatoa sauti. Ananyangula hivi, anamwambia Isaka, mwanangu, funga macho sasa. Sana nyangula naye akafunga macho. Sauti ya Mungu inasikika katika walioitwa. Sasa sauti ikatoka katika mawingu, Ibrahimu, Ibrahimu. Ibrahimu akainama kwanza, anasema na kisu iko yulu, anasema mimi hapa. Alifikiri Mungu atamwambia anzia kumigulu, anzia kukichwa, lakini kumbe sadaka ya ukombozi inakuja sasa. Akamwambia usimuchinje mwanao Ibrahimu, maana leo Ibrahimu ninajua kwamba unanipenda. Ile Kiswahili leo, ile Kiswahili leo mnaiwazia namna gani? Kiswahili leo.
Hallelujah.
Amen. Kiswahili leo mwenye ameitwa yabenzeka, lakini Mungu anasema aprebenzeka leo. Mwache msio mnaleta mzaha nyumba ya Mungu. Usikwazikie baraka za X za Y. Hauelewi agano na patano yenye amefanya na nyumba ya Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, ulishakafanya vingine, ulilisha wageni, Ninahakikisha unanipendaka. Geukia aliye pembeni mwambie leo fanya kitu itagusa moyo wa Baba. Ufanye kitu maisha yako iguse moyo wa Baba. Alape akamwambia Daudi ndakustarehesha. Haleluya. Wapendwa, mnihurumie. Mnihurumie juu Yesu anaweza kuya leo au kesho. Lazima niwalipie deni. Nihakikishe aliyoniitia Baba nimeifanya. Kuko wakati mwingine mumaabudu mimi naanza kalia. Ninalia, ninatoa machozi. Sasa mimi najikumbuka mie Mwira. Ninaanza kasema bila mikrofoni. Nimebalizika na niko hai. Mganga anasema usicheke na usihuzunike, usiseme. Juu ningelisema imishipa yote ingelikatika. Wengine walikuwa wanaomba utupe chakula yetu ya kila siku. Mie Mwira ikageuka unipe sumu ya kila siku. Lakini nyumba ya Baba Mungu akakumbuka vile tunafanya mumwake. Ninakumbuka le 1er janvier 2015 hapa juzi. Niko motele mwenye mganga ananifungia, bamenitoa hospitalini, bananifungia motele quelque part. Wale Wakristo wangu wenye wako humu wanajua kwenye walinibebaka, sababu wao ni wakaribu, walielewa. Bali nifungia hakuna aliyeelewa, na wanakataa mtu asimsemeshe. Kumbe leo ni dawa wao mchungaji. Wakasema dawa yako sio kwenda ende, ni kimya. Usiseme, usicheke. Bakanizuia kusoma vitabu, bakaninyang'anya simu, televizio tu mbele. Nikikula nakula ndizi moja. Nikikunywa maji kidogo tu hivi nasikia sasa tumbo yote inakuwa kaloke. Nikicheka nasikia sasa mishipa yote inataka fanya nini? Lakini Mungu ni mwaminifu. Kweli ile mimi nawaambia. Mimi sifike kucheza na nyie. Je, niko nawaambia haikuwa niwatereze, niwanyang'anye, nifanye kila kitu, lakini nawaletea ujumbe ulio hai. Kujiunga na nyumba ya Baba, mbingu zinakumbukaka. Le 1er janvier 2015 niko mwa ile hoteli, sitaisema tu waporosa wanasemaka ndio wanatoa siri. Nikakumbuka sahihi kama watoto yangu wananisouhaiter bonne année. Bibi haiko, watoto hawa, siko mkanisa, siko mbele ya baraza, niko mipeke entre les quatre murs. Nikalia machozi, nikauliza Mungu, siyafanya kitu mwa ile tu ndio maombi nilisikia ikue. Nikauliza Mungu, siyafanya kitu mwako. Nikasikia sauti ya upole ya ndani inaniambia, Mwira, hautakufa, utaishi. Akaniambia hutakufa, utaishi. Na siku nyingine nilienda kufanya, unaita nini? Anakuambia urudie tena tufanye uchunguzi wa mwili. Sasa mganga akaniuliza, ni wewe ni nani? Nikamwambia mimi ndiye. Mbona mnanyamaza? Amen. Nikamwambia mimi ndiye. Akaniambia ni wewe ni nani? Nikamwambia ule mlionaka ndio huyu. Estomac poison ilikuja hivi wewe. Ikaifanya hivi. Huku nje watu wanajua kugusiana. Wanajua kugusa. Lakini sifa kwa Mungu. Sababu penye wako waaminifu nyumba ya Mungu hawezi kufa. Ndio matokeo ya ile inafuata hapa. Utakufa kwa wakati wa miaka yako. Ndio Mungu alimwambia Daudi, utakapotimiza miaka. Msicheze na kujengea Mungu wakati okazio iko kuifanya. Ambia aliye pembeni, usikuwa unaviangalia hapo juu, haujui vya kesho. Fanya. Je. Amen. Amina wazee wa kanisa. Ni kujenga tu, hatutaelewa vya kesho. Utaleta saki ya sima, Mungu ataleta uponyaji. Ndio, njoo Mungu ule mwenye atawafundisha kwa hii madhabahu aseme ulete ng'ombe, Mungu akupatie ng'ombe nyingine kesho. Ilele souverain. Unaweza leta ng'ombe na ataleta ng'ombe nyingine. Ndio. Tembo mwenye tutaangusha baba mchungaji. Tunaweza leta gari yangu, mimi nasema gari yangu hii, na Mungu ataacha miaka 2 natembea Mungu. Kumbe yeye anasema umenipa gari, lakini Mwira nafanya kwamba nikupe ulinzi. Ndio utakuwa unakutana watu wanahalalamba, ni kuanguka tu saa mende kumuluni ya jogoo. Wanahalalamba.
Kumbe saba kwa na halalama hivi, mbingu ziko zinasema akanijengea. Mumwangushe sasa nione. Na nanyamaza. Mnaelewa mimi nasema? Unaweza leta parcele ya unasema mina fanya amorcellement ya parcele ya juu ya kuangusha tembo, lakini mbingu hizo zitasema kwenu hakuna walibarikiwa ndoa. Na hata wewe peke nao uliendelaka na uliendezaka, ulikutana nako babisiki ni moyo. Sasa mbingu zinalapa zinasema tangu leo wewe na kuondolea misingi ya kwenu.
Amen.
Watoto yako kanisani, watoto yako ndoa watabarikiwa, watoto yako diploma. Kwenu nyinyi wote mlikuwa wamushenzi, hamkujua kwamba B na A ni ba. Sasa mbingu zitasema juu umenijengea wewe na watoto wako akili shuleni, mapromotion na mambo mengine, burse watapata sababu umenijengea. Haleluya! Matokeo ya mwisho, Mungu akamwambia Daudi, watoto wako watakapofanya dhambi sitawagusa. Aya ngapi ile tulisoma kwa ibada ya kwanza? 14 mpaka 15. Mungu akasema watoto wako sawa watafanya dhambi, ndaacha mwanadamu ndio awagusi, mimi sitawagusa. Mnaelewa ile Kiswahili au mnaelewa? Ndio kusema haya, nikiwagusa ndawaua, ndajifanyishisha, ndakuwa naangalia sawa mimi sikufanya nini, sikuona kama walishafanya nini mabaya. Ndaacha mwanadamu ndio afanye nini, awajifle. Na sasa tamaliza kuwajifle, fadhili zangu hazitawaondokea milele. Kuko neno niliruka pale yule. Mungu akamwambia Daudi, ujapokufa ndabakia baba ya wale watoto. Ndiyo. Sasa ndakuwa naangalia tu yenye ulifanyia nyumba yangu, nitakuwa naangalia. Ninatamaliza niombe Mungu. Nimalize na maneno haya. Nabii Isaya anamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa unapita. Si mnasoma kanyi wote pale. Hezekia akaamini yale maneno. Biblia inasema akageuka hivi, akaelekea kibambazi, akaomba maombi ya misemo miwili. Baba, kumbuka jinsi nilivyotembea nyumbani mwako kwa moyo mkamilifu bila lawama. Hakusema unisamehe, hakusema nisikufe, hakusema kwa nini uniue, ni akasema tu kumbuka. Mnasikia mimi nasema? Akasema tu kumbuka. Kama uko engramu usahau. Kama uko na mapathologie za mémoire, maoubli, maamnésie, unyamaze. Mnasikia ujasiri wa maombi ya yule baba? Kumbuka jinsi nilivyoingia nyumbani mwako na nakamilisha kwa moyo mkamilifu. Nyumba yako niliingia na moyo mkamilifu. Mbingu zikakaa kimya. Pekua kitabu ya Matendo. Mzee, unakumbuka nilisemaka kwa ile mkutano ya mwaka jana, nikasema mambo ngapi? 6. Yote Mungu sana soma, anasema pengine walifanya hivi. Anapita. Ya kwanza anasema, ya kwanza ulifanyia nyumba yangu, ulivunja nyoka ya shaba yenye walikuwa wanatia yule ya madhabahu, ikanibeba utukufu, ukaitosha nyumba yangu, utukufu ikanirudia. Mbingu zikaandika zikasema hawezi kufa juu ya hii. Mbingu zikakumbuka kitu ya pili, wakati walikulizisha baba yako Ahazi alifungaka hekalu, si ndio? Na akazimisha taa zote. Hezekia sasa alimuulizisha akasema, mbele mnitie kumlango, mfungue kwanza hekalu. Akaambia walikuja kumwintroniza, akasema mafuta yenu stop, twende kwanza hekalu. Biblia inasema akafungua milango ya hekalu akaitengeneza. Sasa alimaliza kuitengeneza, akapitisha rangi choka.
Haleluya. Tatu, akaambia Walawi na makuhani, safisheni hekalu. Wakasafisha madhabahu, mahala patakatifu pa patakatifu, nyumba yote, mbingu ziko kimya. Nne, akaambia Walawi na makuhani, sikukuu ya Bwana ya kutabaruki, ya Pasaka, ya Mienge, ya Majuma, ya Pentekoste, zote zirudie, mbingu kimya. Tano, akasema Walawi, makuhani ni wote, kama hamrudie hekalu kuzamu yenu, fimbo mingi. Juu walikuwa wametoroka hekalu. Akasema mie kazi yangu ya kwanza, nyumba ya Mungu irudie kwanza kwa mstari. Akaambia Walawi na makuhani, fimbo mugaruke, na kama mnamsingi mprizo nyimbo fimbo. Mbingu ziko kimya. Sita, Hezekia akasema sadaka zote za jioni, za adhuhuri, za alfajiri zirudie, na mimi pekee nakuwa wa kwanza. Makuhani kama mlitoroka, sasa sadaka zitolewe, mkule mshibe. Ukisoma Mambo ya Nyakati ya wapi basi akilitakumbuka. Ukisoma Mambo ya Nyakati ya Pili sura zake 31 aya yake ya 8 unafika 13, inasema hivi: siku moja Hezekia akasema, acha niende tembelea nyumba ya Mungu. Biblia inasema akafika akakutana chungu chungu, maana sadaka nyingi. Akauliza Sadoki mkuu wa makuhani, anamuuliza nini maana yake hii? Aseme Sadoki akajibia, uishi milele mfalme, tangu uliporudisha utaratibu wa hekalu tunakula na tunashiba. Unakimbia wewe pastor wangu, ulishasahau vimoya. Akasema tangu ulipotangaza utaratibu wa hekalu tunafanya nini? Unaona, nakumbuka, tunakula kisha tunashiba, baadaye tunasaza. Ndawapatia maoni. Kuhani akibaye kwa madhabahu, mgeni akibaye kwa madhabahu, mhubiri akibaye kwa madhabahu, anasema ah. Msome Biblia, ile pumzi inapiga hodi kila mlango ya Mkristo. Inapiga hodi, inatangaza ukosefu, inatangaza umaskini. Hivi mnaona natoa jasho hivi, lazima nikule nishibe. Mnanyamaza na mnasikia. Hivi mnaona wanaikala hapa tangu ibada ya kwanza, migongo inafanya nini? Inaluma na miaka inaenda na akili zimechoka. Lazima sasa tatoka kila kitu yote vile inaanza na M. Alikutane mumwake maziwa, mashaza, mchele, maharage. Pale utaelewa kanisa limekoma na watakuwa waeandua na baraka za Mungu. Mungu awabariki. Nasema Mungu awabariki. Ambia mimi tunataka kusha temo na tumalize. Amen. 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 Niliambia Wakristo wote tulikuwa nao katika semina ya kuanza maombi yetu ya siku 21. Nikamwambia mahitaji yako utayasalimisha mbele ya Baba, unaitia kwa ile envelope yako, lakini weka sadaka zako mle ndani, tuongeze kasha yetu ya majengo, tuangushe ule tena. Haleluya.
Amen.
Sababu hata na Mungu naye pale ni maisha wa zile siri mbili. Baraka ya roho ni kutubu dhambi. Unataka ubarikiwe, roho ujazwe, upako mwingi, uvuvio mwingi, acha dhambi. Amen.
Amen.
Unataka uvale koti leo, kesho ingine. Chakula zote za mtindo wote kumeza yako zinaanza na S, soja, sombe, sungura, samaki, yote ilale pale kumeza yako. Unajua kukunjua mikono yako. Ukikunjua tu mikono hivi na mbingu zinafunguka.
Amen.
Ukiacha tu dhambi na baraka za Roho zinakuya. Na vile viwili vyote lazima tuvitafute. Vile viwili vyote lazima tuvitafute, yulu na chini. Tubarikiwe roho, tujazwe. Na mai barabara gari za mzuri na shimo zetu. Mai vile nyumba za mzuri na shiziwe zetu.
Sisi tunaziuza. Si kweli ile basi? Anaingia mu magazeti anauliza, anakutana na wewe yako kikapu kwa kisukuma hivyo. Anatoa mkono wake anakamata moja, wewe unakamata mbili. Siri ya ile yote ni kujiunga na nyumba ya Baba. Ile ninabambia njoo kweli ile. Bwana Yesu awabariki. Sasa pale wenye hawakuingia hili juma, tulisema hivi, tujiwekee kumbukumbu wa hivi. Tufanye kanisa itafanana hizi magari zetu tunatia hapa. Tufanye kanisa itafanana hizi koti zetu tunavala. Tufanye kanisa inafanana diploma zetu. Mbona mama wanaanza inama? Mnakaza shingo. Mungu awabariki. Na tuifanye kwa utukufu wa Baba na utapokufa. Mbingu zitakuwa zinakumbuka baba yako alinijengea kwa wewe. Nilitaka kupiga lakini baba yako alinijengea. Sio Biblia ilisema. Sasa utakuwa kudesere. Bale watoto sasa wanakuwa desere. Mbingu zitasema ndakusibula. Lakini anaregelea ile fimbo. Niliambia benzenu ibada ya kwanza. Mwira bamutie kumulango, bamwambie piga kila mtu atachelewa. Fimbo 20. Sawa ni atakuwa ndio mtoto wangu wa kwanza, ndatoboka kwanza. We! Nani alikwambia uchelewe? Sasa wote mnapima kwa mimi napiga moja 10 20 ingia mbio. Haiko ndio kweli ile. Sababu ni nani? Bwana. Inajifanyishisha. Mungu awasaidie. Nipatie envelope zangu. Mimi nimefunzwa na CELPA. Mimi siko aseme niko mhubiri wa rasharasha. Asesa mtazitoa ndaingia mubironda sema ihembe ligabe. Ndio mahubiri wenzangu wakule hii. Mkatoa senga dolari anasema jasho yangu, vesengi yangu na vesengi yenu. Mimi niko nafanya tutajenga. Shile tulikuwa ibada ya kwanza tulishatoa. Hawa wote wenye wako hapa, mchungaji na wazee. Nani? Nani? Na wawiziro kundani ungoleza bene meza ziralibwa. Kibombo anakulaka njo vifaranga ya watu, na yake watoto yake anakulaka. Mimi na mimi ni lazima nijiunge na nyie. Envelope yao ilishakuwa moja. Shi tulikuwa ibada ya kwanza shi wote. Nani mwenye hakukuwa kwa mkutano wetu wa juma? Kwa hiyo ujichukulie yako envelope. Andika mahitaji yako na utie utafanya mule ndani. Shemasi Gabula. Bali nilikuwa nao mjuma mfanye hivi nione wenye waleta envelope zao. Usitie kidole, utie envelope yako nione. Mwenye anataka akamate. Kumbe mlileta, Mungu awabariki. Sasa nani mwingine anataka achukue kwa ajili ya kuangusha tembo wetu? Papa, usigabule wewe peke. Nipatie zingine. Haukuona vidole tulitia yulu, tutamwangusha. Hatari ya sekondari. Tutasukuma shenzi. Na waimbaji nao. Waimbaji bado. Mimi naona.